بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya risala Usul Sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله تعالى. تفكي قول المصنف رحمه الله، قال: وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، ولا ينفع قول إلا بعمل، ولا عمل وقول إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بسنة. قوله وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. قال: بين المؤلف رحمه الله أن الرسل وأتباعهم من الصحابة والتابعين ومن بعدهم وهم أهل السنة والجماعة يعتقدون أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Abainisha hapa mwandishi rahimahullah kuwa mitume na wafuasi wao kama sahaba na tabi'in na wale waliokuja baada yao nao ni ahlu sunnati wal jamaa, waitakidi kuwa iman ni qauli, matamshi, na kadhalika ni amali, yazidi na yapungua, yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasi. وأصولهم مأخوذة من كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. Na misingi ya itikadi hii ya ahlu sunnati wal jamaa wameichukua kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ataeleza hapa Sheikh jazakallahu khairan ayat na ahadith ambazo ni dalili katika hilo. Qala wa aslu al-iman at-tasdiq, asli ya iman ni kusadikisha. Qala Allah ta'ala an ikhwati Yusuf alayhi salam alayhi salatu wassalam, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, ay bimusaddiqin. Kwa bimu'minin lana, haukuwa wewe ni mwenye kutusadikisha. Hiyo ni katika lugha. Wa fi shar'a, ingawa kuna maelezo wanaoviona wengine eleza tofauti, ingawa kulingana na hii sharh tusomeni hivi ilivyo. Wa fi shar'a qaulun wa amal, katika sheria iman ni qaul na ni vitendo. والقول ينقسم إلى قسمين والعمل ينقسم إلى قسمين. Na qaul imegawanyika vigawanyo viwili kama vile amal imegawanyika vigawanyo viwili. قال والقول ينقسم إلى قسمين، قول القلب وقول اللسان. Ni قول ya moyo na قول ya ulimi. والعمل ينقسم إلى قسمين، عمل القلب وعمل الجوارح. Kadhalika vitendo katika iman vimegawanyika mara mbili, vitendo vya moyo na vitendo vya viungo. Fayakunu musamma al-iman yashmalu arba'ata umur. Kwa hivyo iman hii imekusanya mambo manne muhimu sana. Qaul al-qalbi Imekusanya ndani yake kauli ya moyo wa qaula lisani, وقد يعبر عنه أيضا بعمل اللسان, قول ya ulimi ama kitendo cha ulimi. Kadhalika yashmalu amal alqalbi, ingia ndani yake kitendo cha moyo, wa amal aljawarih, na ingia ndani yake kitendo au vitendo vinavyofanywa na viungo. Hapo chini akaeleza maelezo, manzada ittibaa sunna falianna dhalika kulli la yakunu mahbuban lillahi illa biittiba' sunna. Hapo chini kuna wanaoviona sema illa bisunna, wakaongeza ittibaa sunna. Kwa nini? Kwa sababu vyote hivyo vilivyotajwa, qaul na amal na i'tiqad, yazidu bitaa yanqusu bil ma'si, zote hizi la yakunu mahbuban lillahi illa biittiba' sunna. Amal iwe ni amal ya qalb ama amal ya lisan ama amal ya jawarih, vyote hivi havikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufuata nini? Sunna, mutabaa. وأولئك لم يريدوا كل قول وعمل، إنما أرادوا ما كان مشروعا من الأقوال والأعمال. Na ahlu sunna wakisema qaulun wa amal hawakusudii kila kauli wala kila amal, wanachokusudia ni zile aqwal na a'mal ambazo ni mashrua zilizoamrishwa kisheria. Kusema al-imanu qaulun wa amal haimaanishi kauli yoyote ukitamka basi ni katika iman, ama amali yoyote ukifanya ni katika iman. Kuna amali ukizifanya ni maasi, si katika iman. Walakin kana maqsuduhum ar-radd ala al-murji'ati alladhina ja'aluhu qawlan faqat, malengo yao yalikuwa ni kuwarudi murji'a ambao wamejalia iman ni matamshi peke yake, hakuna vitendo. Faqalu bal huwa qawlun wa amal. Ahli sunna wakisema la, bali ni qaul na nini na amal. Wakisema qaul na amal wakusudia kuwarudi nani? Jahmiya. Hawamaanishi kuwa qaul na amal, kauli yoyote ukisema iman, amali yoyote ukifanya ni katika iman, mpaka iwe ni mashruu, imeamrishwa kisheria. Qala hafidhahu Allah, al-awwal قول القلب التصديق والإقرار والمعرفة. قول ya moyo ni kusadikisha na kukiri na kujua. Wa قول اللسان, na kauli ya ulimi, النطق كنطق بالشهادتين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Hii ni kauli ya ulimi, kutamka kama kutamka shahada mbili. فاللسان ينطق والقلب يقر ويصدق. Kwa hivyo ulimi watamka na moyo wakiri na kusadikisha. Athani قول اللسان, قولي ya ulimi, matamshi. يدخل فيه تلاوة Quran والذكر والتسبيح والتهليل والتكبير والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعاء. Zote hizi ni katika aqwali zaingia katika musamma al-iman. Athalithu amalu al-qalbi, tendo cha moyo, kania, kama nia, al-ikhlas, kuwa na ikhlas, as-sidq, kweli, wal-mahabba, al-mahabba, al-khawf, kuwa na hofu, والرجاء matarajio, والرهبة ni hofu, والرغبة mahabba, والتوكل na kumtegemea Allah, والإنابة na kurudi kwa Allah, tubia, ومحبة الله na kumpenda Allah, mahabbati alkhair kuipenda khair, wa karahiyati shar na kuichukia shari. Vyote hivi ni katika amali za nini? Za moyo. Arabi'u amalu aljawarihi, vitendo vya viungo. Ma ya'maluhu al-insanu bijawarihihi, na ni kila kitendo ambacho kimeamrishwa kisheria anachokifanya Muislamu kwa viungo vyake, kasalati wasiyami wazakati walhaji wasadaqati walihsani ila nnas, kama swala, somo, zaka, hija, sadaka, kuwafanyia watu wema na kadhalika. والأدلة على دخول الأعمال في مسمى الإيمان كثيرة. Na dalili zinazoonyesha kuwa vitendo vyaingia katika iman ni dalili nyingi sana. Minha, miongoni mwa dalili hizo, قول الله تعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Itizame makini aya. قوله إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، أي hapo andika lam yushriku, sasa ni lam yashukku, bimaana hawakuwa na nini, na shaka. Thumma lam yartabu, hadha amalu alqalb. Mtu kutokuwa na shaka ni vitendo vya nini? Moyo, kitendo cha moyo. Wa qawluhu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hadha amalu aljawarihi, kitendo cha viungo. Jihad kwa mali na nafsi katika njia ya Allah ni kitendo ukifanya na viungo vyako, kushika upanga, kama ni kushika bunduki, kama nini, hii ni vitendo. Ulaika musadiqun, hao ndio wa kweli. Hii ni dalili ya kwanza aliyotaja, na hii dalili iko wazi sana. Mimi simuoni nani hapa. Talha yuko wapi? Na Walid yuko wapi? Talha yuko wapi? Mgonjwa? Ha? Yuko uko nyuma? Walala? Naona huko basi. Sema mgonjwa maneno. ثانيا قول الله تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. قوله إنما المؤمنون، حقيقة وأميني، الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huenda mbio kwa hofu. Kule kwa kina fulani hapo wasema nyoyo zao huenda zimbimbi, yani huenda mbio, watu wa kwao wacheka furahi, lugha yako huenda zimbimbi, yani huenda mbio. Sema hivyo. Zamani kulikuwa na mwalimu mmoja akisema hivyo, nyoyo zao huenda zimbimbi, tukicheka kule zimbi mpaka aitwa Ustadh Zimbimbi, Ustadh Zimbimbi, Zimbimbi yani zimbio, yani huenda mbio, huingiwa na hofu, zikawa nyoyo zao zapiga kwa hofu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa wajalul qalbi amalun lahu, kule kuhofu ule moyo ukaingiwa na hofu ndio amali ya moyo. Sasa hii ni katika amal ya moyo. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, wa hadha amalun lilqalbi, kule kuzidi imani ni kitendo cha moyo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wa hadha yashmalu amal alqalbi wa amal aljawarih, hapa ingia kitendo cha moyo na kadhalika wa amal aljawarih, na kitendo cha viungo. لأن المتوكل أو عفوا لأن التوكل يجمع أمرين, kwa sababu kumtegemea Allah yakusanya mambo mawili. Fi'la al-asbab an-nafi'a, yakusanya kufanya zile asbab ambazo zina manufaa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sunan katika ulimwengu. Huwezi kusema kuwa mimi nimemtegemea Allah kuwa nitapata mtoto kisha huoi, ingia akilini. Oa kisha useme tawakkaltu ala Allah. Na wako ambao hizo asbabu watazifanya kisha wasipate malengo yao. Kwani wangapi wameoa Allah kuwajalia watoto? Jambo lawezekana. Qala wa tafwidh al-amri ila Allah, kadhalika ndani yake muna kumwegemezea amri yako na jambo lako Allah, wali'timada alayhi fi husuli natija, kisha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kuipata natija. Kwa ile natija kuipata umtegemea Allah baada ya kufanya nini? Al-asbab. ثم قال تعالى الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، وهذه أعمال الجوارح، yote ni vitendo vya viungo. Ulaika humul mu'minuna haqqan, ay ulaika mu'minuna bihadhihi al-a'mal, hawa ndio wameamini kwa hizi amali walizozifanya, hawa ni waumini wa kikweli. Wa min hadhihi al-a'mal a'malul qulub wa a'malul jawarih, na katika vitendo ni vitendo vya moyo na vitendo vya viungo. Na hii dalili iko wazi kabisa kuwa iman yaingia ndani yake amali. Thalithan qaulu Allah ta'ala Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Faja'ala ta'ala tahkima an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi mawarid an-niza' min al-iman, kule kumjaalia Mtume sallam ndiye hakimu katika sehemu yoyote ya mzozo baina ya waumini, hii ni katika nini? Ni katika iman. Rabi'an ma fi sahihain, na hadithi ndio iko wazi kabisa. An Abi Hurairah radhiyallahu azza wa jalla anhu azza wa jalla radhiyallahu anhu qala, ana wamekosea katika masahaba wote wameweka azza wa jalla takriban. Nafikiri ile button ilikuwa iko tofauti, ilikuwa nataka na radhiyallahu anhu akibufa azza wa jalla mufasio. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. Imani ni 70 na au 60 na vitagaa vyake. Faafdaluha qawlu la ilaha illa Allah, ya juu kabisa, bora kabisa kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na daraja ya chini kabisa, imatatul adha 'ani tariqi, kuondoa udhia njiani. Wal haya'u, na kuona haya, shu'batun min al-iman, ni kitagaa, ni sehemu katika imani. Falbid'u min 3 ila 9, bid'a ni kuanzia 3 mpaka 9. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعين شعبة كلها داخلة في مسمى الإيمان. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akafanya iman ni 70 na vitagaa 70 na au 60 na vyote vaingia katika nini? Iman. Al-imanu kuanzia mwanzo sema al-imanu bid'un wa sab'una, kisha akataja. وهذا من أقوى الأدلة في الرد على من أنكر دخول الأعمال في مسمى الإيمان. Hii hadithi ihifadhi ndiyo dalili yenye nguvu zaidi ya wazi warudi murji'a wanaokataa kuwa amali yaingia katika nini? Katika imani. Kivipi? Hebu iangalie hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam al-imanu, imani yote sio bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba. Tizama akasema fa afdaluha, hiyo ni katika imani, qawlu la ilaha illa Allah. Sasa hii nini? Amali ya nini? Ya ulimi, sio qawlun bil lisan. Tayib. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq, huwa waondoa taka njiani ama uchafu ama udhia njiani kwa kutumia nini? Sio tumia viungo vyako. Naam. Kwa hivyo hapa ingia nini? Amalul jawarih. Kisha tuje kwenye wal hayau, haya iko wapi? Iko ndani ya moyo. Kwa hivyo hii ni amalu alqalb. Vyote vitatu vimetajwa hapa. Hakuna murji yoyote aweza kuipinga hii hadithi isipokuwa mukabir, labda aseme siitaki tu hii hadithi, lakini hadithi iko wazi kabisa, kila kitu kiko wazi. Hapa kumetajwa qaul, kumetajwa amal ya jawarih, na kumetajwa ndani yake amalul qalbi. فالنبي صلى الله عليه وسلم مثل للشعبة القولية بالشهادة، kile kitagaa cha upande wa kauli akatoa mfano wa nini? Wa shahada. ومثل للشعبة العملية بإماطة الأذى عن الطريق، عمل الجوارح، akatoa mfano wa kuondoa udhia njiani. ومثل للشعبة القلبية بالحياء، شعبة kitagaa cha upande wa amali ya moyo akataja nini? Haya, kuona haya. فأقوال اللسان وأعمال الجوارح واعتقاد القلب كلها داخلة في مسمى الإيمان. Kwa hivyo matamshi ya ulimi na vitendo vya viungo na itikadi ya moyo vyote vaingia katika kitu kinachoitwa nini? Imani. Yaingia katika imani. Wa a'la shu'ab al-iman ash-shahada, katika vitagaa vya imani kilichokuwa juu kabisa ni shahada, kwa sababu huwezi kuingia katika Uislamu bila shahada. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, na ya chini kabisa ni kuondoa udhia njiani. Wa bainahuma shu'abun mutafawita, katikati yake hapo kuna shu'ab nyingine, kuna vitagaa vingi tofauti. Minha ma yaqrubu li shu'bati ash-shahadati kas-salati fahiya shu'batun min shu'ab al-iman. Kuna kile kitagaa ambacho kiko karibu zaidi na shahada ambao ni swala, baada ya shahada tu ni swala. Hii ni katika sehemu ya iman au ni katika vitagaa vya iman. والصيام شعبة، والزكاة شعبة، والحج شعبة، والأمر بالمعروف شعبة، والنهي عن المنكر شعبة، والجهاد في سبيل الله شعبة وبر الوالدين شعبة وصلة الأرحام شعبة وكف الأذى شعبة. Umeona zote hizi amali njema, ama paka mfasiriwe pia hizi amuelewi moja moja, hii ni hii, hii ni hii. Kama ukuelewa pole, nenda mbele, utawafuata wenzako uulize, kwani pale al-amru bil ma'ruf nini maana yake? Akwambia hiyo nkuuza mihogo. Kama hutaki kuelewa, kila siku haya maneno tuyazungumza kila siku. Kuna maneno mengine nikupoteza muda sasa kuanza kuyafanyia tarjama, sio? Labda tukiwakusudia wale wenye kusikiliza zile audio baada ya siku hapo, na pia wao kama ni wafuatilizaji waelewa kama haya. طيب، وقد تتبع الحافظ البيهقي رحمه الله شعب الإيمان من الكتاب والسنة حتى أوصلها إلى أعلى البضع، إلى 79 شعبة. الحافظ البيهقي رحمه الله، الإمام البيهقي alifuatiliza hizi shu'ab al-iman katika Quran na Sunna mpaka akazifikisha katika ile sehemu ya juu kabisa, bid'a ya juu ambayo ni 79. وألف كتابا مشهورا وأثبته بالأسانيد, kisha akaandika kitabu mashuhuri na akathibitisha hizi shu'ab kwa isnad. Wasamahu Shu'ab al-Iman, kitabu kipo maktaba juu, Shu'ab al-Iman للبيهقي رحمه الله. خامسا، دليل يتانو ما في الصحيحين عن أبي جمرة قال: كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره, nilikuwa nikikaa na Ibn Abbas akiniketisha katika nini, katika kiti chake, chokaa kochi lake analokaa niketisha, maana yuko karibu naye sana. Faqala aqim indi hatta aj'al laka sahman min mali, kaa hapa mpaka nitakuwekea sehemu katika mali yangu. Faaqamtu ma'ahu shahrayn, kana yeye miezi miwili. Thumma qala inna wafda Abdul Qais لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال, kapokea hadith kwa Ibn Abbas asema kuwa wafdi ya Abdul Qais ambao toka pande za Yaman walipokuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم qala man alqaum, qala au man alwafdu, yani nani hao watu waliokuja? Faqalu ya Rasul Allah inna la afwan, qalu Rabi'a, sema ni Rabi'a. Qala marhaban bilqaumi au bilwafdi ghayra khazaya wala nadama, hawana khazaya wala majuto. Kwa nini? Sababu hawakumpinga Mtume sallam, hawakupigana vita na Mtume sallam, moja kwa moja alimwamini Mtume sallam. Faqalu ya Rasul Allah inna la nastati'u an na'tiyaka illa fi ash-shahr al-haram wa bainana wa bainaka hadha al-hayy min kuffari Mudar famurna bi amrin faslin nukhbir bihi man wara'ana wa nadkhul bihi al-janna. Wakamwambia Rasulullah, sisi hatuwezi kuja kwako mpaka katika miezi ya hurum, sababu kuna jamaa kufar wa Mudhar, wa kabila la Mudhar, tukipita siku nyingine ambao si katika ashhurul hurum watuvamia, kwa hatuwezi kuja kwako mpaka tuongojee tena ashhurul hurum zije, kama ni Rajab au kama itakuja katika miezi ya hurumi kuanzia Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, ndio tuweza kuja huko. Kwa tuamrishe jambo ambalo tutawapa habari waliokuwa nyuma yetu, wakilitekeleza waingie peponi. Wasaluhu anil ashriba, wakamuuliza kuhusu vinywaji wanavyotumia kule. Faamarahum bi arba'in wa nahahum an arba', akawaamrisha mambo manne na kuwakataza manne. Amarahum bil imani billahi wahdahu, akawaamrisha kumwamini Allah peke yake. Qala, akasema atadruna mal imanu billahi wahdahu, mwajua nini kumwamini Allah peke yake? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sikiza hapa sasa. Qala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Isma mapo la. Qala wa iqamu as-salati wa ita'u az-zakati wa siyamu ramadan wa an tu'tu min al-maghnam al-khums. Mtume salama akataja katika nini? Katika iman a'mal, in katika kumwamini Allah. Alhadith fafassara al-iman bil a'mal, kwa hivyo akafasiri iman hapa kwa vitendo, bishahadati was-salati waz-zakati was-sawmi wa ada'i al-khumusi min al-makutoa khumusi katika ghanima. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu, moja katika tano ni ya Allah na mtume wake. Hii wapelekewa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua.
وهذا من أقوى الأدلة في الرد على من أنكر دخول الأعمال في مسمى الإيمان. Hii pia ni katika dalili zenye nguvu katika kuwarudi wale wanaokanusha kuingia kwa amal katika imani. وقد أنكر ابن بطة في الإبانة الكبرى عن الأوزاعي رحمه الله تعالى أنه قال لا عفوا وقد أخرج أنكر عفوا وقد أخرج ابن بطة في الإبانة الكبرى عن الأوزاعي رحمه الله تعالى أنه قال الأوزاعي لا يستقيم الإيمان إلا بالقول، haiwezi kunyooka imani mpaka kuwe na nini? Na kauli. Wala yastaqimu al-iman wal-qawlu illa bil-amal, na iman hainyooki na matamshi yake isipokuwa kwa amal. Wala yastaqimu al-iman wal-qawlu wal-amalu illa biniyatin muwafiqa lis-sunnah, illa biniyatin muwafiqatin lis-sunnah, isipokuwa kwa nia ambayo yafikiana sunna. Kwa hivyo hapa akataja mambo mangapi? Akataja amalul qalb na lisan na nini? Aljawarih. Wakana man madha min salafina la yufarriquna baina al-iman wal amal, na walikuwa wale waliotutangulia, aendelea kuzungumza hapa Imam al-Auza'i rahimahullah, wale waliotutangulia katika wema hawatofautishi baina iman na amal, wal amalu min al-iman, na amal vitendo ni katika iman, wal imanu min al-amal, na iman ni katika amal. Wa innama al-iman ismun yajma'u hadhihi al-adyan ismuha, yani bimaana imani yakusanya vote hivi vitendo vyote vilivyoamrishwa katika dini. Wayusaddiquhu al-amal, na vyasadikishwa imani. Ukisema umeamini yasadikishwa na nini? Na vitendo. Faman amana bilisanihi wa arafa biqalbihi wa saddaqa bi'amalihi fatilka al-urwatu al-wuthqa allati la infisama laha. Kwa yule anayeamini kwa ulimi wake akajua kwa moyo wake akasadikisha kwa vitendo vyake, basi ndiyo mashiko yenye nguvu ambayo hayavunjiki wala kukatika. ومن قال بلسانه ولم يعرف بقلبه ولم يصدقه بعمله لم يقبل منه. Yule atakayekuwa atamka kwa ulimi kama wanafiki lakini hajui ndani ya moyo, hakiri ndani ya moyo, wala hasadikishi kwa vitendo, huyo hakubaliwi kutoka kwake imani yake. Wakana fil akhirati min al khasirin, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Baada ya kueleza iman kwa madhhab ya ahli sunnah wal jamaa, sasa ataanza kuzungumzia upande wa pili. Na katika mazuri ya hii sharh ya Sheikh Ar-Rajihi hafidhahullah ni kuwa anapoieleza i'tiqadi ya Sunna huieleza kikamilifu, akimaliza kisha akazungumza wale wanaokhalifu Ahlus Sunna itikadi zao na namna ya kuwarudi. Na hili ni jambo muhimu sana. Mwanzo taasil ashakueleza imani, ushaielewa vizuri, sasa sikiliza na wale wasema nini, kisha na sisi tuwarudi vipi, na ndio amalizia kusherehesha kipengele. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.